Shoprite.
Hapa Kilwa hospitali ya polisi au jeshi la polisi kuja kutoa mafunzo ya CPR, kufanya chest compression na ventilation. Haya mafunzo yanakuwa na aim ku resuscitate au kum identify mgonjwa kama ana tatizo la moyo kusimama, na sisi tunataka kwamba wauguzi waweze kuwa wanajua huyu mgonjwa ana tatizo kama hilo, ili waweze kuanza kutoa matibabu haraka ili waweze kusaidia kuponya maisha yao. Tumekuja na timu hapa Marekani, kuna madaktari, kuna manesi, kuna wengine wauguzi wengine ambao wanakuja kusaidia katika hayo mafunzo. Tumekuwa tukitoa mafunzo siku ya leo nzima na kesho. Haya mafunzo pia yanahitaji hawa wauguzi wanaokuja kwenye mafunzo ni kufanya tunaita hands on training, ambao kama tunazungumzia different scenarios na pia wanapewa skills. Tumeleta mannequin hapa za kufundishia ili kila mtu aweze kujua kwamba jinsi ambavyo anatakiwa kutoa hayo mafunzo hayo effective ni kufanya tekniki zipi na kwa frequency kiasi gani katika hayo mafunzo ili aweze kuwa effective na kusave maisha ya mtu.
Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kupongeza Jeshi la Polisi kwa kufanya mipango ya kutuletea wataalamu kutoka katika jimbo la Florida Marekani, wataalamu kwa kitengo cha emergency ambao wamekuja wakiongozwa na Dr. Gaboni, ambao wamekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatupa uwezo zaidi, wanaboresha uwezo wa madaktari wetu na manesi wetu kuweza kutoa huduma ya dharura kwa wagonjwa wenye dharura. Hapa tunapokea wagonjwa mbalimbali waliopata ajali, wagonjwa mbalimbali ambao huenda mtoto amekula kitu ambacho kimeziba njia ya hewa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba matatizo yote ya emergency kuanzia ajali, mvunjiko na kila kitu vinapatiwa huduma ya kwanza.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa shirika hili la QHSC kwa msaada mkubwa ambao wametuletea hivi leo. Wamekuja kutufundisha namna ya kushughulika na wagonjwa wa dharura, wametufundisha kwa vitendo. Ni matarajio yetu sasa kwamba wagonjwa hawa wa idara za magonjwa ya dharura watapata matibabu stahiki na watanufaika kutokana na hali zao.
Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, imetusaidia sana kwa sababu tunaamini tunaenda kuboresha huduma tunazotoa kutoka kiwango tulicho nacho na kunaenda kuwa kikubwa zaidi. Kwa hiyo naomba kusema kwamba hawa watu ni muhimu sana, na tunaomba pia inapotokea nafasi nyingine waje watusaidie, maana sasa hivi tunajiamini na tutaenda kujiamini zaidi.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene. Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.